Wacha mimi niende mihangaikoni kuchakalika. Ila unajua tunapitia katika vipindi vigumu sana vya maisha. Ila usichoke kunivumilia. Mimi nina imani ipo siku tu hali itakaa sawa. Sawa mke wangu?
Usihofu mume wangu, usijali, hayo ni hali ya maisha. Kikubwa zaidi kinachotakiwa ni ukae tu unamwomba Mungu. Ukipiga hatua unaomba Mungu atusaidie katika maisha. Unajua utafutaji ndio mgumu, ila tu usikae na mawazo mengi, presha nini. Jua Mwenyezi Mungu ipo siku atatujalia. Nasi utashangaa, nakwambia bonge la Lava 4 linaingia na uwanja huu tena, nakwambia aka na mimi nakwambia nasahau mabovu yote ya nyuma. Kikubwa zaidi kumuomba Mungu.
Sawa. Basi sawa, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mke mwelewa, mkarimu, mvumilivu kama wewe. Ndio maana kutokana na uvumilivu uliokuwa nao mpaka leo tunaendelea kuishi pamoja. Mimi nashukuru sana kwa hilo. Pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa zawadi hii. Hakika wewe umekuja kama zawadi kwangu. Mimi nikupongeze sana kwa hilo.
Nashukuru kwa kulitambua hilo. Wewe unajua Mungu kama kakupa zawadi, kikubwa zaidi tu kinachotakiwa kumuomba Mungu, usije ukanicheat tena baadaye.
Eh. Basi sawa. Mimi nikuombee tu kwa Mwenyezi Mungu mke wangu ubaki salama. Sawa mke wangu.
Sawa.
Haya, bye.
Haya, bye.
Ah, baadaye.
Haya. Kazi njema.
Haya.
Oh, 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 ah, yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, maana kila kukicha hayaishi majalibu. Kwani pesa hukuiumba wewe, tunaitafuta tuipatie au ina wenyewe. Kuna muda naonekana kichaa kichaa, kuna muda naonekana sifa mbele za ndugu.
Haya.
Haya kaka, usafi?
Vipi kwema?
Kwema, mzima?
Mzima sijui wewe.
Mimi niko poa.
Vipi bosi nimemkuta?
Eh, umemkuta. Karibu ndani.
Haya.
No, oh, no, ah, yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, maana kila kukicha hayaishi majalibu. Kwani pesa hukuiumba wewe, tunaitafuta tuipatie au ina wenyewe. Oh, kuna muda naonekana kichaa kichaa, kuna muda naonekana sifa mbele za ndugu, kuna muda naonekana fala, kuna muda nazaririka hata kwa mpenzi wangu. Umasikini wangu, umasikini oh, umasikini wangu, unanitesa mimi oh, umasikini wangu, umasikini, umasikini wangu ah.
Wangu Mbonde. Bila tena.
Ah, safi kwema.
Kwa majambo shemeji.
Ah, shemeji yako ajambo, sio shemeji yangu.
Ah, shemeji yako jambo ndugu yangu.
Ndio ba.
Na ndugu yangu bwana unavyokuona. Na unaponiona ndugu yako hapa. Toka asubuhi nimekaa pale maskani, hata shilingi 100 sijaingiza. Na kama unavyojua shemeji yako yule baba. Ukikosa lawama tu.
Da. Sasa hapo mimi nataka nikusaidie vipi la?
Nataka unisaidie japo viunga kidogo, maana si unamjua shemeji yako jinsi alivyokuwa mkali. Japo viunga au nisaidie hata 1000 au 2000 nisaidie.
Ah, yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, maana kila kukicha haya.
Aisee. Yaani mimi mwenyewe unavyoniona hapa nilipo na maisha magumu kuliko hata wewe. Hivi hapa nimetoka kufosi nimepata kiela, ndio nimenunua hiki kiunga hiki, ndio naona nikiwaishe tu nyumbani. Yaani mimi mwenyewe sina maisha yoyote. Labda wewe mwenyewe tu uangalie kama kuna namna nyingine ya kufanya.
Sina la kufanya zaidi ya kweli, wewe ndio kimbilio langu, kwa sababu ndio rafiki yangu. Na nimeshakwama ukiona hivyo.
Kwa kusema kuchotea unga sio kweli. Unga wenyewe mwenyewe kama unavyoona jinsi ulivyo, si unaona? Sasa utaamini niseme na kuchotea mimi nabaki na nini? Sasa mtihani huo. Mimi hapa nina 500 hapa. Umeona? Inabidi wewe mwenyewe sasa hapa uchukue, unajua mwenyewe unaenda kununua nini, ukafanyaje ili maisha yaweze kwenda.
Nashukuru kwa hilo rafiki yangu kunisaidia. Najua nitaiongezea hii, nitapata hata unga nusu.
Basi sawa.
Maana ndio maana nakwambia unachokipata gawa na mwenzako.
Basi sawa, haina shida, pamoja sana.
Basi poa, mimi naelekea nyumbani huko.
Haya poa.
Japo nikanunua hata unga nusu ile na familia yangu.
Sawa.
Basi sawa rafiki yangu.
Haya. Maisha ya jamani. Kaela kangu kamboga kale. Da.
No, oh, no, ah, yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, maana kila kukicha hayaishi majaribu. Kwani pesa ukuyumba wewe, tunaoitafuta tuipatie au ina wenyewe. Oh, kuna muda naonekana kichaa kichaa, kuna muda naonekana sifa mbele za ndugu, kuna muda naonekana fala,
Ah, mke wangu huyo.
kuna muda nazalilika
Oh, mume wangu.
Kwema.
kwa
Kwema vipi?
Ah, safi.
mpenzi wangu.
Naona unafunga mlango wapi tena hivi?
Umasikini wangu, umasikini wangu, umasikini,
Jamani. Maisha.
Habari ya kazi?
Oh, kazini mke wangu. Ah, njema tu. Kwa sababu nimefanikiwa kuingia kazini, nimepata hela, nimelipalipa madeni na nyingine ndo nimenunua unga au ili uweze kutusaidia.
masikini,
Jamani, asante Mungu. Mungu akujalie, Mungu akuwezeshe, akupe nguvu kwenye utafutaji wako, akuonyeshe mifereji ya pesa.
Amina, amina. Amina.
Asante mume wangu.
Ah, sawa.
Karibu ndani.
Haya mke wangu.
no, no,
Baba yule.
Ah,
ah,
Kwa baba gani?
jambo eh?
yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, maana kila kukicha hayaishi majaribu.
Anasema matatizo yangu. Naona umepumzika.
Kwani pesa ukuyumba wewe, tunaoitafuta tuipatie au ina
Za kushinda mke wangu.
Salama
wenyewe.
Vipi hapa? Ushindaje?
kama unavyoona.
Mke wangu leo nashukuru Mungu kidogo nimejipata vile viunga nusu. Na imani hapo mchai tu matembele basi mambo mengine yaendelee.
Kweli nimeamini kusemwa nayo dawa.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
He, si hivi ninavyokusema sema ulikuwa unarudi hata na uonga nusu.
Ndio maana nakwambia kuna kupata na kukosa. Siku ninakosa, siku ipo siku tu Mwenyezi Mungu atanijalia nitapata. Ndio leo nimepata unga wangu nusu, najua mke wangu nikamfurahisha japo kidogo.
Ah, sawa, unga nimeuona, mboga iko wapi?
Ah, mboga mke wangu hata matembele nayo yapo.
Hayo matembele umepanda?
Sasa kwa majani zako unaenda ukachume?
Usinichekeshe. Yaani mimi nitoke hapa niende kwa majirani nikaombe tembele. Yaani kama ulileta unga, basi utoke hapo uende ukaombe matembele kwa majirani. Mimi sifanyi kazi.
Yaani mke wangu ushazoea nongwa. Nikikosa nongwa, nikipata nongwa.
Bwana wewe nipishiege mimi. Hasa waliopata nao useme umepata kuonga nusu.
Kuna wengine wanakosa hata unga robo, itakuwa nusu.
Basi ndio utoke hapo uende kwa jirani uende kaombe hiyo mboga nikuone nawe mtu wa maana.
Haya bwana, sawa.
Na usiona kimbilia tu ndani. Kaombe mboga tuje kupika tuje tena nyuma.
Sasa mboga sio ukachuma hata matembele na bwana.
Ah wewe bwana sogea.
Kama mnanipa tumezibatiza vitu kidogo tu bwana. Mimi nisha pambana nimepata unga, wewe mboga ukose.
Ndio nenda katafute mboga huko.
Ah.
Ah, wewe. Mama.
Safi kwema.
Kwema mzima?
Mzima sijui wewe.
Niko poa. Ndio umekuja kufanya ile kazi?
Ya, ndo nimekuja kufanya kazi.
Ah. Bosi hajakupigia simu labda kukupa taarifa yoyote?
Hapana, bosi mimi hajanipigia simu na wala hajanipa taarifa yoyote. Na wala mimi sina uwezo wa kumiliki simu. Kwa hiyo kama kuna mpya yoyote unaweza ukaniambia.
Ah, taarifa iliyokuwa hapa kwamba bosi kashatafuta mfanyakazi mwingine na kashamleta yupo humo ndani. Kwa hiyo wewe kazi sasa hivi hauna tena.
Bosi atafanya kazi mwingine ndani?
Kilichobaki tu hapo.
No, oh, oh, ah, yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, maana kila kukicha hayaishi majaribu. Kwani pesa ukuiumba wewe, tunaoitafuta tuipatie au ina wenyewe.
Odi. Dada. Dada. Mbona mawazo tangia napotoka kuna wewe na mawazo.
Hamna, kawaida.
Haya, mimi nimekuja nataka unisuke.
Kusuka. Sawa, ngoja nikachukue shanuo basi.
Alafu niandae vitu hapo tufunike.
Haya. Ngoja tuangalie huku kwanza mjini kwa macho ya kidogo yapate kupata tabaruku.
Ah. Ah.
No, oh, oh,
Nikufungue tu.
Eh.
Haya.
ah.
Unifungue kabisa ndio unisuke.
Msuko gani wana kabla sijamaliza?
Wewe nisuke wote tu.
Ustahili tu mwanamke kupendeza.
Eh.
Sawa.
Ishi majaribu, kwani pesa ukuiumba wewe, tunaoitafuta tuipatie au ina wenyewe. Kuna muda naonekana kichaa, kuna muda naonekana sifai mbele za ndugu, kuna muda naonekana fala.
Mmenisikia?
Sawa.
Sio sawa. Kama unajua kama upo sawa, sababu kaa wapi nyumbani?
Umasikini wangu, umasikini oh, umasikini wangu, unanitesa mimi oh, umasikini wangu,
Mke wangu, naona sasa asubuhi kushakucha sasa mimi kwenye mihangaiko yangu.
Kukuche, kusikuche, mimi hayo mambo hayanihusu. Ninachotaka mimi hapa, ukienda ukirudi urudi na chochote kitu. Na kama hujarudi na chochote kitu, haki ya Mungu utakuja kuniona mbaya.
Sasa mke wangu, ukisema hivyo nakosea kwa sababu napoenda mimi unajua kuna kupata na kukosa, utambue. Sasa unaponiambia maswala nikenda nisirudi nyumbani, kwa nini nisirudi nyumbani? Wakati hapa ni kwangu.
Hayo mambo ya kukosa mimi siyajui. Unaona mtoto yule hajakula jana usiku. Kwa hiyo huko unapoenda kaa ukijua umeacha mtoto, umeacha na mama na nguo hazijafuliwa.
Basi sawa mke wangu. Nikajaribu kupambana.
Ndio hivyo, sio upambane, yani upate. Yani mimi nataka upate. Na ndio nishakwambia, sitaki maneno mengi, nataka
Mungu wangu, mbona ishakuwa kizaazaa? Sehemu nilikuwa nategemea wameweka mtu mwingine, na hiyo ndio sehemu nilikuwa napata kihela kidogo cha kukidhi mahitaji yangu. Naenda pale nachukua takataka napeleka jalalani, wananipa chochote kitu. Sasa mtafuta mtu mwingine, manake mimi sina kazi tena.
No,
Nitafanyaje na maisha hapa kijijini yalivyokuwa magumu?
ah, yeah. Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, maana kila kukicha hayaishi majaribu. Kwani pesa ukuyumba wewe, tunaitafuta tuipatie au ina wenyewe.
Tausi. Tausi. Ah, rafiki yangu na maana anapokuita muda wote hujanisikia au?
Sijakusikia, unasemaje?
Poa, mambo.
Poa.
Mzima. Da, samani Tausi, kutoka huko kote na kukimbilia. Yaani na maongezi na wewe.
Maongezi gani?
Tausi, ujue ni mwanamke mzuri. Ndani ya kijiji hiki hakuna binti mzuri yoyote zaidi yako wewe Tausi. Kusema ukweli, nakupenda Tausi. Tena unanifanya hapo barabarani nikikaa sifanyi shughuli aina yoyote, muda wote nakufikiria wewe.
Hapo kwenye kupenda tena ukome na ukome. Sijawahi wala kuwaza kufikiria kuona mtu kama mimi ulivyo mchafu. Ukome. Tena sina haja na ukome.
Hapana Tausi. Tausi.
No, oh, no, ah, yeah.
Yaani huyo mtoto nywele zote michanga mitupu, unachezaje wewe kwani eh?
Basi Mungu fanya kitu initoke aibu, maana kila kukicha hayaishi majaribu.
We baba, hebu hapa, hebu njoo hapa. Imekuwaje kama hivyo mwenzetu?
Kwani pesa ukuyumba wewe, tunaitafuta
Nakushinda mke wangu.
Sijaziandika.
tuipatie au ina wenyewe.
Sasa mke wangu, maneno gani unachoongea?
Wewe ulikuwa unataka niongee nini labda kwa mfano tuelewane eh?
Kuna muda naonekana kichaa,
Kwa wema gani labda? Hebu nyanyuka kwanza mwanangu. Maana huyu bila kumnyanyukia tuelewani kabisa.
kuna muda naonekana sifai mbele za ndugu, kuna muda naonekana
Haya vipi mbona maua?
Mke wangu, nimekaa kuanzia asubuhi mpaka mchana. Hakuna kazi yote niliyopata.
Yaani wewe mwanaume eti unaniambia mke wangu tangia asubuhi sina ninachokipata. Hivi wewe mwanaume uko sawa wewe? Eh, kwa hiyo umerudi na maua ina maana tule maua eh? Haya mgee mwanao basi hayo maua ale na ashibe na mimi nile.
Mke wangu, usiseme hivyo.
Nimekosa.
Unanitesa mimi.
Kelele. Umekosa kitu gani? Yaani bora hata mimi ningetoka asubuhi ningeenda kutafuta tungekula kuliko umetoka tangia asubuhi urudi na maua. Wewe hivyo upo sawa kweli mwanaume wewe?
Haya maua mke wangu nakumbuka kipindi cha shule.
Kelele wewe. Shule. Yaani hapa sisi tupo kwenye ukweli afu unaongea mambo ya shule. Hivyo mwanaume una akili kweli wewe? Eh? Hivi tangia asubuhi umeondoka hapa hadi sasa hivi una hela. Ina maana kama ningeondoka mimi na sasa tunakula.
Sasa mke wangu ukisema hivyo kwa watu unavyobwata watu wakipita njia wanajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri tu. Tena huko inapofikia nitamchukua mtoto tuende kule barabarani nikamfanyia omba omba mbalimbali tupate kula. Si ndio maisha unayotaka?
Tusifikie huko mke wangu.
Ndio unavyotaka.
Tusifikie huko na kuomba.
Eh, yani ndio unavyotaka. Hebu nipishe.
Sio kwa kuchoka huko.
Mke wangu maisha sio poa yani.
Tatizo.
Kwa sababu mimi nishazoea siku moja moja nikitoka hapo tukienda kazini tunapata hela ya kula. Lakini leo ile natoka tu naenda kazini tunagonga geti, akatoka dada wa kazi. Akasema, ndio nimekuja kufanya kazi. Nikamwambia mimi ndio nimekuja kufanya kazi. Kwani hakuna taarifa unaopewa na bosi wako? Akasema hapana, mimi hakuna taarifa yoyote mimi nilopewa. Kuanzia sasa we kazi basi. Kuanzia sasa mimi kazi basi. Kuanzia sasa we kazi basi. Kama kazi basi kivipi? Kwani bosi si karibu kwa kupigia simu? Kaambia hapana, mimi wala simu situmii, mimi wala sina uwezo wa kumiliki simu. Ila kuanzia sasa we kazi basi, bosi katafuta mfanyakazi mwingine. Kitu kilichonipelekea mimi kuwa na mawazo kweli kweli yani. Nikaona hivi kutembea tu hivi mtaani hivi na mawazo mke wangu inakuwa sio kweli. Inawezekana hata pikipiki likanigonga. Nikaona tu ngoja nirudi tu nyumbani, ndio hivi nimerudi. Yani hapa nilipo yani sina chochote hapa yani. Da. Ise.
Ila mume wangu usiwaze. Hichi ni kipimo tu anachotupa Mwenyezi Mungu waja wake. Kikubwa zaidi tumuombe dua tu. Atutoe hatua hii na kutupeleka hatua nyingine. Usikae sana na mawazo. Sababu watu wavukaa na mawazo na mimi pia nitakuwa na mawazo. Ila mimi najua, unajua unakaa sana na mawazo, unahofia labda mimi nitakutoroka. Sina hata lengo la kukutoroka. Mimi najua wewe wangu wa maisha. Mungu ndo alonijalia. Alafu kingine inabidi wewe ndio uwe mvumilivu. Usiwe hivyo. Kubwa zaidi muombe Mwenyezi Mungu tu.
Haya.
Ila ujue nini? Kuna mtu hapa alikuja kusuka. Kona kama 500. Hela zetu tena wanawake tunafichaga mbali. Hatuweki kwenye vipochi. Kimepotea kihela chenyewe. Hizo benki zetu nakwambia wanawake, maana hatuna gata imani hela kuweka kwenye vipochi, tunaweka kwenye manyonyo. Kachukue unga. Tukoroge uji au nikachume japo vitembele. Upate kufungua riziki. Shwazi mwangu, nenda basi. Nenda tukae. Pole.